Kumekuwepo na malalamishi si haba kwa wale wanaofanya mziki mkoani Pwani.
Ulikuwa wapi bana?
Imeonekana kuwa jambo gumu kwa wasanii toka mjini Mombasa kukubalika kiurahisi ukifananisha na wasanii wanaotokea mjini Nairobi.
Wasanii wa Mombasa, branding, imaging na marketing iko down kiasi. Kwa hiyo ushaona utapata ndio utapata msanii amepanda sana, anasikika Mombasa ndio, lakini ukimweka to the national level bar yake inashuka. Ukimweka katika international level bar yake inazidi kushuka.
Ndicho chanzo hasa kilichompelekea msanii Fidempa kuhamia mjini Kampala.
Mziki ninaofanya mimi sana sana nafanya mziki ambao na uko international ways. Eh? Sasa Tanzania haikuwa so friendly na music yangu, so cheke. Sasa nikaona ni poa nikija huku juu huku hata watu wengi hufanya dancehall, same kind of trends.
Na baadhi ya malalamishi yamesalia kuwa yale yale, kwani lawama zinalimbikizwa vyombo vya habari.
Tofauti ya showbiz ya kule na huku ndo ilikuwa chanzo cha mimi kutoka kule kuja huku. Tatizo ni nini? Kila kitu yani, ukiangalia upande kama Mombasa tuna TV station kabisa, unaona? Zote ziko Nairobi. Nairobi kuingia kupeleka mziki kule, yani ni kama mziki wa Mombasa huko huwezi pita kule. Quality pia kwa mata Mombasa kwa hakuna. Sasa vitu vyote hizo nilipata huku.
Hata msanii Sharama, Escobar, Bantu, Sudi Boy na Rude Boys tayari wameshaweka kambi mjini Nairobi. Na kutokana na mafanikio yanayoonekana mjini Nairobi, baadhi yao wameapia kutorudi mjini Mombasa.
Tuseme sasa hivi niko huku Mombasa, kama ni kwenda ni matembezi ama kusalimia familia, marafiki, lakini kimakao niko huku.
Muziki ninaofanya yani umeintroduce a different kind of music in Uganda, eh? Na watu huku watu hupenda new stuff every time, like different stuff, new stuff.
Ndo kwetu kule, huku sio kwetu, kule ndo kwetu. Nikisema kule ndo kwetu, kule ndo kuna biashara.
Na ndicho chanzo hasa cha makundi yalimokuwepo Fidempa kusambaratika.
Hivi sasa hii tuseme zigi zao ni kama imekufa, maana watu walitapakaa, mwingine yuko Saudi Arabia, mwingine yuko Nairobi. Tough Shatters inaonekana watarudi kufanya kazi.
Kumekuwepo na mabadiliko na maendeleo kadha baada ya wasanii hawa kuhamia miji tofauti.
Na toka je huku mambo mengi yamefanyika. Nimeweza kuwa na video zangu mwenyewe, nimeweza kufanya show zangu mwenyewe, show kubwa. Nimeweza kuwa kwa show na international artists, nimeweza kufanya collab na international artists pia.
Na hii ni changamoto kwa wadau husika wanaolea na kukuza vipaji mjini Mombasa, kwani kuwepo au kutokuwepo na runinga, vituo mwafaka vya redio au ma DJ siwe sababu ya kulemaza vipaji, kwani hata mjini Nairobi matatizo haya yapo pia.
Big up to Cheche za Burudani, KTN, Danwo, Fidempa right here.
Peter Adams, Cheche za Burudani, KTN leo Jumamosi.